بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العلي العظيم. Taban, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki na nguvu kwa kufikia leo mwezi 16 wa mfungo 9 au Jumada al-Akhirah mwaka wa 1440. Mwezi huu wa Jumada al-Akhirah au mfungo 9 unagubikwa ni matukio manne makubwa. Tukio la kwanza ni kifo cha binti ya Mtume, kipenzi cha Mtume, na binti ambaye ndiyo sababu ya muendelezo wa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo duniani tunapozungumzia watu wanaoitwa masharifu au masayid, basi watu hawa wanatokea kizazi cha bibi huyu na mama huyu anayeitwa Fatima binti ya Bwana Mtume, ambapo mwishoni mwa mwezi huu Muhammad wa ali Muhammad salawat, ambapo mwezi 20 tutasherehekea wilada na mazazi ya binti huyu ya Mtume ambayo imeitwa ndiyo siku ya mwanamke duniani. Lakini vile vile mwezi 10 katika mwezi huu wa mfungo 9 ilikuwa ni kifo cha Jaafar ibn Abi Talib au maarufu kwa jina la Jaafar at-Tayyar, bwana ambaye ana historia kubwa na mazungumzo makubwa katika kuuleta Uislamu kwenye bara la africa. Na ni fahari kwa sisi wa africa ya kwamba Uislamu kabla ya kufika Madina, au kwa ibara nzuri hijra ya kwanza ya Waislamu ilikuwa ni hijra katika bara hili la africa. Na uzuri na jambo la kupendeza ni kwamba hijra hii ilikuwa ni mahala panapoitwa Habasha. Sasa Habasha hii ni wapi? Je, Habasha ni Ethiopia? Je, Habasha ni Zanzibar? Je, Habasha ni South Africa? Ni wapi? Kwa hiyo ni fahari ya kwamba hijra ya kwanza ya Uislamu ilikuwa ni katika bara la africa. Lakini vile vile mwezi 13 katika matukio ya mfungo 9 ni kifo cha mama mpiganaji, mama aliyetoa watoto wake wanne Kwa ajili ya kuutetea Uislamu Ummul Banin ambaye alikuwa ni mke wa Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika tukiishi kwenye shahada na tukiishi kwenye kifo cha binti ya Mtume, tumeona tuzungumzie nafasi ya mwanamke katika Uislamu, nafasi ya mwanamke, daraja la mwanamke. Uislamu unamwangaliaje mwanamke? Tumezungumza katika hutuba zetu zilizopita ya kwamba mwanamke sio daraja la pili baada ya mwanamume, kwamba mtu wa kwanza mwenye thamani ni mwanamume alafu ndiyo mwanamke. Tumesema la, hilo ni tofauti, na tukathibitisha ya kwamba mwanamke hajaumbwa kwa ubavu wa mwanamume, bali mwanamke ameumbiwa na mchanga ule ule ambao aliumbiwa mwanamume. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Minha khalaqnakum, kutokana na huo mchanga tumewaumbeni nyinyi wanaume na wanawake. Kwa hivyo hakuna ushahidi wa kutosha ya kwamba mwanamke yeye ameumbwa kwa ubavu wa mwanamume, na baada ya kukamilika kuumbwa mwanamume ndiyo hapo sasa akaumbwa mtu wa ziada ambaye ni mwanamke. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Suratu Rum aya 21. Katika dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum, an khalaqa lakum ni vile kuumba kwa ajili yenu nyinyi, min anfusikum, kutokana na nyinyi, azwaja, mume na mke. Mume ameumbiwa mke na mke ameumbiwa mume. Min anfusikum, sio kutokana na ziada ya kitu chingine au na ubavu mwingine. Kwa hivyo hivi ndivyo Uislamu unavyomwangalia mwanamke, na kwamba mwanamke ana karama, ana heshima, ana hadhi, ana daraja kama vile alivyokuwa mwanamume. Lakini si hivyo tu, nataka tujalizie kitu chingine muhimu cha kukitambua ya kwamba adamu tafawut dhimna aljinsi albashari, kwa maumbile tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Je, jinsia ya kiume ni bora kuliko jinsia ya kike? La. Fikra zinazoona ya kwamba jinsia ya kiume ni bora kuliko jinsia ya kike ni tofauti na maelekezo ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an katika Suratul Hujurat aya 13, enyi watu, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, tukawafanyeni ni makabila tofauti na mataifa tofauti ili mjuane. Hakika mtukufu wenu ni yule mcha Mungu. Aliyekuwa mtukufu wenu ni yule mcha Mungu. Na katika riwaya kutoka kwa Sayyiduna Jaafar salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema almar'atu salihatu khairun min alfi rajulin ghairi salih. Almar'atu saliha, mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwema, mwanamke anayejipinda kwa ibada, mwanamke anayejipinda kwa kumwabudu Mungu wake ni bora min alfi rajulin ghairi salih, kuliko wanaume 1000 ambao si watu wa ibada, ambao si wema.
Kwa hiyo imetoka wapi kwamba jinsia ya kiume ni bora kuliko jinsia ya kike? Kwa hivyo katika Uislamu jinsia hizi mbili zote ziko sawasawa. Hakuna sababu ya mwingine kumnyanyapaa mwingine, hakuna sababu ya mwingine kumdhalilisha mwingine. Na kama ni mapungufu yako kwa wanaume na yapo kwa wanawake. Nani atasema mwanamume nani atanyanyua kidole aseme yeye amekamilika? Na ni mwanamke nani atanyanyua kidole aseme yeye amekamilika? Waliokamilika ni wachache, wapo, lakini wengi hawajakamilika. Kwa hiyo mapungufu yapo kwa wanaume na yapo kwa wanawake. Fikra hizi za kwamba jinsia ya kiume ndiyo bora, jinsia ya kike ndiyo jinsia iliyokuwa sawasawa, jambo hili limepelekea fikra nyingi za ovyo ovyo, limepelekea kuitakidi ya kwamba mwanamke ana mapungufu, kwa hivyo mwanamke hawekwi kwenye njama wala kwenye mashauri kwa sababu ana upungufu. Fikra hizo zimepelekea kumfanya mwanamke ni khadima, mwanamke ni mtumishi. Kwa hiyo ndani ya nyumba yeye amekuja kumtumikia mwanamume, sio wamekuja kuanzisha maisha ya kwamba mume anamuhitajia mke na mke anamuhitajia mume. La, kulizuka fikra ya kwamba mwanamke ndani ya nyumba ni mfanyakazi, ni mtumishi. Kwa hiyo ana haki ya kukufulia, lazima akufulie. Lakini kukazuka baya zaidi, kama haja kufulia unampiga vibao. La ilaha illallah. Lakini baya zaidi, wakapatikana watu wakajaribu kuzisoma baadhi ya aya kwamba Qur'an nasema kumpiga mwanamke. Wapi Qur'an zungumza habari ya kumpiga mwanamke? Utampigaje mtu unayempenda? Utampigaje mtu ambaye ndiyo sababu ya watoto wenu hapo nyumbani? Utampigaje mtu ambaye ndani ya nyumba hapapatikani utulivu pasi na yeye? Ndugu zangu, hii ndiyo daraja Uislamu unavyomwangalia mwanamke. Ana hadhi, ana heshima, sio mtu wa daraja la pili. Baadhi ya makabila sitaki niyataje, ndani ya Tanzania yetu hii na ndani ya Waafrika wetu, yakamuondolea mpaka haki yake ya mirathi, yakamfanya mwanamke harithi tena. Akishaolewa huko anakokwenda, basi mali yake iko huko. Kwa hiyo huku yoyote atakayekufa, kama ni baba yake, kama ni mama yake, yeye ana haki ya kurithi. Nani mwenye haki ya kurithi? Mwenye haki ya kurithi ni watoto wa kiume peke yao. Wakati Qur'ani ukisoma inasemaje? Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. La ilaha illa Allah. Uislam ndiyo solution pekee ya matatizo na migogoro ya walimwengu. Uislam ndiyo unauweza kutibu na kuondoa migogoro iliyopo. Angalia Mungu anavyosema kuthibitisha mwanamke kwamba jinsia hii haina tofauti na jinsia ya mwanamume. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani, wazazi wawili wakiondoka, baba na mama wakiondoka, wakaacha watoto wa kiume, watoto wa kiume wana haki ya kurithi. Angalia virozo na maajabu. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na watoto wa kike nao vile vile nao wanarithi kama wazazi wawili wataondoka duniani. Mimma qalla minhu au kathur, mali walioiacha wazazi wawili iwe chache au iwe nyingi, mtoto wa kike ana haki ya kurithi. Allahumma salli ala Muhammad. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Yusikumullahu fi auladikum, Mungu anawataka mkiacha watoto. Angalia Mungu amesema neno auladikum, Mkiacha watoto wa kiume na watoto wa kike, kama mna mali, basi tengenezeni wasia. Mungu anawapeni maelekezo, Mungu anawahusieni kwamba hao wanapata mali kwa namna hii na kwa kiasi hiki. Kwa hivyo mwanamke anayo haki ya kurithi. Fikra ya kwamba mwanamke jinsia ya kike ni jinsia tofauti na jinsia ya kiume imepelekea fikra nyingi, kama nilivyosema, nilivyogusia wiki iliyopita, fikra nyingi ikiwemo na fikra ya kwamba mwanamke ni sababu ya matatizo, baadhi ya makabila yakiona hivyo. Lakini kwa kweli ndugu zangu, si sahihi na wala si sawasawa. Wanadamu hawa unawaona wote ni sawa, wote wana karama sawa. Walaqad karramna bani Adam. Wanadamu hawa unaowaona, wanaume na wanawake, iangalie Qur'an inavyowasemesha. Qur'ani inamsemesha mwanamume kama inavyomsemesha mwanamke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa aqimu salata wa atu zaka. Aqimu sala wa atu zaka. Aqimu sala kina nani? Aqimu sala wanaume, aqimu sala wanawake, atu zaka wanaume, atu zaka wanawake. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni muongozo kwa mcha Mungu, kwa wacha Mungu. Almuttaquna ni akina nani? Almuttaquna ni wanaume, almuttaquna ni wanawake. Katika masiku haya ya kumkumbuka binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mahala pake kuitambua nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Lakini si hivyo tu, wanaume na wanawake sote sisi ni mukallafun. Angalia muhimu haya, sote sisi ni mukallafun. Sheria zote za Mungu zilizoletwa hapa duniani, sheria hizo zinamuenea mwanamume na zinamuenea mwanamke, na wala si kwamba zinamuhusu tu mwanamume kinyume na mwanamke. Angalia daraja la mwanamke ndani ya Uislamu. Lakini si hivyo, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawahesabu wanaume kama atakavyowahesabu wanawake. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kwa hivyo siku ya Kiyama watakavyohesabiwa wanawake, wanaume ndivyo watakavyohesabiwa wanawake. Mwanamume ataulizwa, shilingi 2 uliyokula umeitoa wapi? Mwanamke naye ataulizwa, shilingi 2 uliyokula umeitoa wapi? Mwanamume ataulizwa, ulifanya nini ulipokuwa unaishi na watu? Mwanamke ataulizwa, ulifanya nini katika jamii ulipokuwa unaishi na watu? Kwa hivyo kama ambavyo mwanamume ataulizwa, na mwanamke naye vile vile ataulizwa. Lakini si hivyo tu, mwanamume ataulizwa anachokimiliki. Lirijali nasibun mimma kasabu walinisai nasibun mimma iktasabna. Mwanamume anamiliki, anapofanya harakati zake akamiliki maduka, akamiliki magari, akamiliki nyumba, ni haki yake, anamiliki. Katika Uislamu vile vile mwanamke naye anayo nafasi ya kumiliki. Kwa hivyo kama atakavyokwenda kuulizwa mwanamume, min aina laka hadha, mali hii umeitoa wapi? Hiki umekitoa wapi? Ndivyo atakavyokwenda kuulizwa mwanamke vile vile. Kwa hivyo anayesema ya kwamba mwanamke hamiliki, anachokichuma mwanamke wakati ameolewa hicho ni cha mume, la, ni makosa. Kama ambavyo mwanamume anachuma ndani ya ndoa, na hivyo hivyo mwanamke anachuma ndani ya ndoa, na kila mmoja hiyo inakuwa ni haki yake ya kisheria. Angalia Sayyiduna Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annasu sawasiyatun ka asnanil misht, hawa watu unaowaona wote wako sawasawa kama vile meno ya shanuo. Mwanamke, mwanamume, jinsia hizi ziko sawa. Hakuna sababu ya kumnyanyapaa mtu kwa sababu ya jinsia yake, na ni makosa makubwa kwa sababu jinsia hizi mbili zinahitajiana. Na ndiyo maana tutakuja kuzungumza kwenye hutuba nyingine na kubatilisha baadhi ya maneno yanayomtengeneza mwanamke ya kwamba ni shari, sharrun mutlaq. Mwanamke ni shari. Tutakuja kuyatafsiri haya maneno na kuyaweka vizuri kwamba mwanamke ni shari, ni balaa. Tutakuja kuyatengeneza na kuyaweka. La, mwanamke si shari, bali mwanamke ni nguzo muhimu ndani ya nyumba. Na siku zote nyumba inapokuwa na mwanamke mcha Mungu na mwanamke mjuzi na alima na mwana wa chuoni, ndipo nyumba, ndipo familia inapokuwa familia iliyokuwa salama, na ndipo jamii inapokuwa jamii iliyokuwa salama. Ndugu zangu Waislamu, kama mnataka nyumba zenu ziwe ni nyumba za wasomi, kama mnataka jamii yetu ya Watanzania iwe jamii ya wasomi, jamii ya wachamungu, kama mnataka tuwe na taifa la wasomi na taifa la wachamungu, taifa ambalo kila baada ya hatua mbili kuna watu wana masters, kila baada ya hatua mbili kuna watu wana PhD, kila baada ya hatua mbili kuna madoktora, kila baada ya hatua mbili kuna mujtahidun.
Sallu ala Abil Batul Muhammad.
Hey. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kila baada ya hatua mbili kuna mujtahidun, mujtahid, kilemba chenye kufanya ijtihad, kinaweza kuisoma Quran, kikaisoma sunna ya maasumin, kikatoka na result, kikatoka na natija. Jambo hili ni haram, jambo hili ni halali. Inatakikana kila mtaa wa Watanzania uwe na wasomi hao.
Sallu ala Abi Zahra Muhammad.
Sasa natoa darasa sasa. Tunaweza kufanyaje kila mtaa tukawa tuna watu wenye masters na wenye PhD na mujtahidun? Tunafanyaje? Tuhakikishe tunawasomesha mabinti wa kike pasi na kuwabagua na vijana wa kiume, na kusema kwamba vijana wa kiume ndio wana haki ya kusomeshwa, vijana wa kike na mabinti wa kike la, hawa ukiwasomesha wataharibikiwa. La, hii ni fikra imepitwa na wakati. Umefika muda sasa wa tunavyowasomesha vijana wa kiume, bali nasema vijana wa kike na mabinti ndio wana haki ya kusomeshwa zaidi. Kwa nini? Mmoja katika wanazuoni siku moja amesimama, anajifaharisha, anazungumza, anawaambia watu, jamani, mnajua mimi aliyenisomesha Qur'an? Tukasema la. Akasema aliyenisomesha Qur'ani mpaka naijua Qur'ani hivi ni mama yangu mzazi. Naomba swala watu. Hivi mnaonaje ndugu zangu, watoto wakitoka shuleni, mama ndani ya nyumba amekaa nao, anawasomesha Qur'an, anawahifadhisha Qur'an, anawahifadhisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anawahifadhisha maadili yaliyoko ndani ya Qur'an na ndani ya sunna ya Mtume. Hivi unaona huyu mtoto siku akienda form 6, Qur'an amesomeshwa nyumbani na mama, hadithi amehafidhishwa na mama, ameambiwa katika mafunzo aliyosomwa pale nyumbani, amehafidhishwa wakati ni mdogo, kwamba Mtume anasema Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inni la usafihu nisaa. Vijadithi vidogo vidogo tu hivi ukiviona, lakini haka kahadithi kakitiwa kwa mtoto na mama ndani ya nyumba, huku mama, kina mama Mungu amewapa huruma, umuma, ule umuma, huruma, upendo. Akina mama hawana roho za kikatili katili kama mababa. Mama wameumbwa wana huruma, wana upendo. Hata mtoto anakosea, lakini bado mzito kumwadhibu kwa sababu ya huruma, maumbile aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama anamfundisha hadithi. Angalia hii hadithi nzuri, angalia hadithi ilivyokuwa nzuri. Mama anamfundisha hadithi mtoto kwamba wazazi wako wawili na mwalimu wako lazima uwatii. Mtoto anahafidhi na anafundishwa na mama akiwa nyumbani. Hadithi hiyo haitoki kichwani hata siku moja. Kwa hivyo kama tunataka jamii ya wacha Mungu, tuwasomeshe mabinti wa kike. Kama tunataka taifa la wacha Mungu, taifa halitokuwa na tabu ya kuandaa seminar elekezi. Kwa nini seminar elekezi? Seminar elekezi kwa sababu watumishi hawakuelekea. Lakini tutakapokuwa tuna watumishi ambao walilelewa kutoka wadogo, rushwa ni haramu, hakuna sababu ya seminar elekezi. Tutakapokuwa kutoka wadogo wamelewa watoto wakawa leo wanalitumikia taifa, wanajua ya kwamba mimi ili niende peponi, hii dhamana niliyopewa lazima niwatumikie watu, na kwamba kuwatumikia watu ni afdalul a'mal, ni ibada kubwa kuliko ibada nyingine yoyote. Hata kuswali kunashindwa, ni khidmatul bashar. Hata kufunga kunashindwa. Taifa litakuwa halihitaji kutengeneza seminar elekezi. Kwa nini? Kwa sababu tayari madrasa ya ndani ya nyumba imekusha watengeneza watu. Ndugu zangu, madrasa iliyomlea mtu anaitwa Hasanul Mujtaba. Wama adraka man huwa Hasanul Mujtaba? Waambie watu wakasome politics kwa mwanadamu huyu anaitwa Hasanul Mujtaba, wakasome siasa. Watu waliomlea mtu anaitwa Abu Abdillahi al-Husayn ashahidu bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtu huyu ambaye ndiyo sababu ya kubakia Uislamu mpaka leo. Lakini si hivyo tu, nenda katika historia kamsome mwanamke, jina analostahiki aitwe Almar'atul Hadidiya, mama wa chuma, mama chuma pua, mama ngangari, hateteruki kwa matatizo, yuko on the straight way, amesimama sawasawa, hababaishi na matatizo.
محمد وآل محمد صلوات.
Maulati wa Sayyidati Zainab bintu Ali ibn Abi Talib. Hawa wote wamegraduate, hawa wote wametakharaj, hawa wote wametoka kwenye madrasa. Naomba msikilize kwa makini, kwenye madrasa, madrasa ambayo mudiri na mkuu wa hiyo madrasa alikuwa ni mwanamke Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa hivyo tukitaka jamii iliyosalimika, tupeleke nguvu za kumlea mwanamke, tupeleke nguvu za kumtengeneza binti wa kike, tupeleke nguvu za kumuandaa binti wa kike awe msomi na amtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atatutengenezea jamii ya watu ambao hawajui wizi, hawajui kuiba, hawajui kunyang'anya, hawajui kutapeli, na mwisho tutakuwa na taifa la watu ambao ukimwambia tapeli anaanza kulia kabla hajaanza kutapeli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.